Oi, stay true. Ujana usikufanye ukaona kuwa mcha Mungu au kumtumikia Bwana ni ushamba. Naitwa Mwanambuka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Huku kwetu jogondo anawika namna hiyo. Hujua huku kwetu ndo tumeamka ili kwenda kuzisaka na kuzisanya popote zilipo habari. Na habari ambazo tulizipata bwana ni kutokana na video clip ambayo Nyagdi aliposti kupitia Instagram yake au tuseme page yake ya Instagram ambayo ilikuwa ikimuonesha ndugu yetu KD Mnyama akichana, lakini maneno yakiwa ya kumrudishia sifa na utukufu Bwana wetu, huyo ni Sagari. Lakini pia sehemu ya comment, watu wengi sana walikuwa wakimchana KD Mnyama wakidai kuwa anatumia pombe za kienyeji kwa wingi sana, imepelekea kupoteza umahiri wake au kupoteza afya, kupoteza mwili, vitu vilikuwa ni vingi sana. Alobo Vibes TV tukaona isiwe shida, tukafungasha mzigo, tukafungasha taarifa. Right now tupo nyumbani kwao KD Mnyama, tunaishi naye hapa Alobo Vibes TV. Msimu huu wa sikukuu tuna mengi sana ya kushare nawe hapa Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara ya kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, sio mwingine huyo ni Laksha Badi. KD tupo naye na tunatamba naye. Inakuwaje?
Poa fresh bro.
Kama kawa Mishes naenda kama kawaida, au umeachana na hizi salamu za kama kawa, sasa hivi ni Bwana Yesu asifiwe?
Sana. Kote nipo.
Okay. Poa. Kwanza natamani turudi nyuma kidogo, tuiongelee Grand Music ambayo KD alikuwepo ile ya before, lakini pia na Grand Music ya pili ambayo ulikuwa ukifanya na kina Rizkani, sawa? Ishawahi kufikia moment labda umemisi kuwa kwenye kundi moja na kina Nyago?
Inatokeaga hivyo.
Okay.
Ndio.
Na baada ya kuwa una miss hizo moment, ushawahi kumcheki mshikaji, bwana, tulifanya mambo mengi sana, tujaribu kutengeneza tena kundi letu kama kawaida?
Bado.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Ushawahi kufikiri kitu kama hicho, labda kumcheki nini, kama vipi muirudishe Grand Music ile ambayo tulizoea before?
Kufikiri kama hapana.
Okay. Hautarajii?
Hapana.
Okay. Sawa, tuongelee sasa hivi mziki wa KD. Soko tunaiona ikoje?
Kwa upande wangu soko hakuna kitu.
Okay.
Kwa sababu sifanyi. Nafikiri wote ni mashuhuda. KD nipo kimya.
Okay. Nini sababu ya ukimya wako?
Manager mambo mengi, sema ana mambo mengi sana mpaka ametusahau, amefikia kipindi ametusahau kwa.
Right.
Ndio.
Grand Music hipo au isha yani kila mtu ameamua kuitafuta nje yake ya kutoboa kimziki?
Yaani kijina hivyo naweza nikasema tupo, lakini kwa upande wa manager mimi naweza nikasema hatupo, maana subiri subiri zimekuwa nyingi hivyo.
Right.
Ndio.
Okay. Labda imetokea lebo yoyote ile au meneja yoyote yule ambaye anatamani kukufanya wewe msanii wake. Upo ready? Utoke Grand Music inamaanisha.
Aya, akitokea mimi nafanya.
Okay. Akitokea upo ready.
Ndio.
Sawa. Tuongelee kazi ambayo nilikutana nayo kwenye mtandao wa Instagram. Nilikutana na Nyagdi alikuwa ameposti video clip kama mbili hivi za kwako, lakini hatujakuzoea upande ule. Tumezoea ndugu yetu ambaye ni KD Mnyama unafanya nyimbo za kidunia, lakini lile goma ni kama linarudisha utukufu kwake Bwana, namaanisha Sagadi. Sawa? Moment ilikuwaje na KD? Kwa asilimia kubwa watu wengi wanajiuliza paka unafikia ile stage umeamua kuokoka au ni aje? Kwa sababu hata mtumishi Majaliwa naye alianza kama ulivyo, alipotea kwenye mitandao, baadaye tukamuona anaingia kwenye masuala ya gospel and then baada ya hapo akatangaza kuwa ameokoka kabisa. Rappers wengi mmekuwa mkikimbia sana huko kwenye masuala ya kuokoka. Sio vibaya na wapongezeni. Je, KD ameokoka au ni collaboration tu imetokea? Da, ngoja nile zangu kibunda nifanye hii collab.
Kwanza niwaambie tu kweli, sio kwamba nimeokoka.
Okay.
Sema ile ni kolabo, na kolabo yenyewe ilitokea kwenye ubishi.
Okay.
Yeah. Kuna mtu fulani nilikuwa naongea naye wa Mambele huko kwamba KD huwezi ukafanya hivi kwa kuwa ushazoea huku sana.
Okay.
Kwanza inaonekana kwanza wewe ni mpakani uendagi kanisani.
Yeah.
Ndio tukawa tunabishana bishana pale 1 2 3.
Okay.
Kutokana na ule ubishi ikawa imetokea hivyo tumefanya.
Right.
Ndio, lakini sio kwamba nimeenda moja kwa moja.
Okay.
Ila tu niseme kwa Mungu kuna raha yake jamani.
Yeah.
Sio kwamba nimeimba vile kwa sababu siendagi kanisani au sijaokoka ndo tumtenge Mungu wetu. Naweza nikawashauri vijana tupende kanisa, ya tumkimbilie Mungu, kwa sababu nikija kukumbuka kipindi tumeenda kumzika ndugu yetu Osmipochi.
Right.
Mazingira ambayo alizikwa nayo kutokosa kanisa ya, ni mazingira ambayo mimi mwenyewe hakunifurahishaga.
Okay.
Ndio. Kwa hicho kitu kingine kutokana nimeimba hivyo na sijaokoka, lakini ni kitu kwanza cha mtu kujifunza kwamba mwenzetu alikuwa yuko hivi kwa sababu amepata shida, hakuna kanisa ambalo lilijitokeza.
Okay.
Ni kitu ambacho ni kibaya na ni kibaya mpaka kwa jamii.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikawashauri tu wenzangu wafanye hivyo, tumkimbilie Mungu hata kama inakuwa ngumu kuokoka kwenda kuweka wane dhambi zako wazi kwa watu, basi nenda hata mara moja mara moja, watu wakikuona kule utakuja kuzikwa vizuri tu.
Okay.
Ndio.
Sawa, vipi KD Mnyama, matatizo yake sawa, anamhusisha Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watu yeye akipata shida inaanza da, nitampigia nani anisaidie, na kuna watu yani akipata shida kimbilio lake la kwanza ni kwa Mungu. Pengine Mungu anaweza kumteua mtu wa kuja kumsaidia. Sawa, nataka kujua upande wako, kimbilio lako la kwanza ni wapi pale unapopata shida?
Napopata shida hivyo hivyo nakuwa nakimbilia Mungu kwamba sema sielewi, Mungu naomba unisaidie hata nipate 1 2 3 kama na hivi. Kwa kwanza naanza kumkimbilia Mungu, alafu na baada ya Mungu natafuta watu ambao kidogo naona wapo juu kiuwezo zaidi yangu mimi.
Okay.
Waangalie jinsi gani wanaweza kanisaidia. Ikikosekana huko basi tunashukuru tu.
Okay. Wewe dini gani?
Mimi ni Mbranamu.
Mbrana. Jumapili tunashiriki kama kawaida.
Waga sishiriki mimi.
Okay. Au shiriki kwa nini?
Sema mahubiri ya makanisa kiufupi tu niende kwenye kanisa, japokuwa mimi mwenyewe nimesema wenzangu waende, lakini mimi kwenye kanisa siendagi kwa sababu mahubiri yao kidogo waga yananichanganya.
Okay.
Sio tu la kanisa langu, yani mahubiri ya makanisa yote waga yananichanganya.
Okay.
Unaweza ukakuta hawa wana mahubiri ya hivi kwamba Yesu ni hivi na hivi, mara Yesu ni mwana wa Mungu, mara yani kila mtu anakuwa anahubiri vya kwake anavyotaka.
Okay.
Na kila mtu wote wana utofauti, lakini maneno yote waga anatoa kwenye Biblia. Sasa ndio kitu ambacho waga kinanichanganya kusema kwamba nisimamie kanisa fulani hivyo ni kitu ambacho kinanishinda, japokuwa kila kitu waga namlilia Mungu kwenye shida zangu.
Right.
Ndio.
Na kazi ambayo umeweka sauti au kazi ambayo tunaendelea kuiona kwenye mitandao ya kijamii ambayo umetembea kwenye mtindo wa gospel japokuwa umechana ki hip hop mle ndani, sawa? Na ni kazi yako binafsi au ni kazi ambayo umeshirikishwa?
Ni kazi ambayo nimeshirikishwa.
Okay. Umeshirikishwa na msanii gani?
Biki Ombe ni dada fulani wa Canada, anaishi Canada.
Okay.
Yeah.
Nini unahisi sababu ya yeye kukushirikisha?
Mimi nahisi ni ule ubishi tena, naweza nikasema ni Mungu tu kanishukia.
Okay.
Yesu, unajua vitu kama hivyo. Sehemu ambayo kuna shetani Mungu akosekane. Kwenye ule ubishi nafikiri atakuwa ni shetani ule. Mungu akaja kusema, ha? Mbona nataka kumfezesha ndugu yangu mtoto wangu hapo, ngoja kwanza nifanye kweli muamini kwamba anaweza. Kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na hilo goma linaenda kwa jina gani na tutegemee kuliona kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha YouTube, Boomplay, sehemu zote zile ambazo ni soko ya kuuzia mziki. Tutegemee kuona au kuiona hiyo kazi inapanda kwenye mitandao ya kijamii wakati gani?
Yenyewe inaenda kwa jina la Nisamehe.
Okay.
Yeah, Nisamehe. Lakini nafikiri ishapanda. Mimi mwenyewe ilipanda, nilikuwa sijui zangu, nilikuwa nimelala. Sema prima ambao walikuwa wameweka kule ndo kidogo masaa yamenichanganya huko.
Right.
Sikushiriki hata kushare. Imepanda kwenye channel ya BK Ombe Mutiki. Ya, sijui kama wana channel zingine ambazo wameposti posti kule, lakini mimi nafikiri ni YouTube tu.
Okay.
Yeah.
Na hapo umetuambia kuwa sasa hivi Grand Music huielewi, sawa? Na anapotokea meneja mpya anapokupa mkataba ni mfanye kazi, upo ready kufanya mkataba, sawa? Huyo meneja akitamani ufanye kazi za gospel, upo tayari?
Haina shida. So unajua zote ni kazi, yote ni kazi ya kuimba kianga.
Okay. Tukirudi hapo nyuma kidogo, KD ulikuwa ni rapper ambao unatisha ile kinoma noma, na kuna namba ambazo ulikuwa tayari ushazipata kwenye industry ya hapa nyumbani kwetu, lakini sasa hivi ni kama mziki wa KD haueleweki, sawa? Kwa rappers ambao sasa hivi wapo on top, okay? Wewe kama mtu ambaye ulianza zamani na unaelewa sanaa au safari ya rapper ikoje kwenye sanaa yetu hapa nyumbani, sawa? Una nini au lipi kama ushauri kwa rappers ambao wanatamani kufika mbali wasije kadondokea pabaya?
Mimi cha kuwashauri tu, kwanza wewe waandishi, rapa ni mtu ambaye asiotegemea mwenzake kwamba mimi ni rapa ngoja nimtikise fulani mwenzangu kule anisaidie. Unaweza ukaomba Msaada, lakini mara nyingi kwanza wewe unajiandikia. Na kingine tu pambana na mazoezi, zingatia mazoezi, ni kitu ambacho kinasaidia sana. Na kingine cha mwisho, mimi naweza nikasema mambo ya makundi kundi haya, ni waachane nayo tu. Kwa sababu ukija kuangalia watu wengi ambao wako kimya hivi, shida wanakuwa wanaangushwa na mameneja. Sio kwamba tumejiangusha si wenyewe tumechoka, hatujui kuimba, kwamba mashairi yameisha kichwani, ni mameneja. Na kwa upande mwingine naweza nikasema kundi na kundi ikawa ziko poa hivyo. Tuseme tu kwa upande wote, kwa rika zote zile. Uwe na meneja mmoja, uwe na mameneja wengi, kikubwa ni ule uaminifu na meneja wako awe anapenda kazi. Mpaka yani ukifanya kazi mpaka ije kutokea kulipa, inatakiwa kwanza meneja awe mvumilivu kidogo, kwa sababu anakuwa anagharimu hela nyingi pale. Na kuna mameneja wengi wanafanyaga kuona kwamba bana toa hela, mimi sijaona hata hela zinarudi huko, nakuta wanakuwa wanachoka. Wanakuwa wanachoka alafu wanakuacha bila hata kukutaarifu kwamba mimi ni maisha zangu au naachana na wewe, ngoja nifanye maisha yangu mengine. Ndio kitu ambacho kina kosti watu wengi kama hivyo. Lakini mimi ni washauri tu, wakipata meneja inatakiwa tu wazingatie mkataba ambao wataweka. Ikitokea tu meneja amemkimbia, basi ndio hivyo. Sema wanashindwa kuwa wavumilivu kwenye kutoa hela. Ndio.
Sawa, na tumalize na hii hapa. Kwenye posti ambayo Nyagdi alikuwa ameposti video zako mbili ambazo ulikuwa unachana mashairi ya kurudisha utukufu kwa Bwana, sawa? Nimepitia sehemu ya comment pale, lakini comment nyingi sana zilikuwa zikidai kuwa mbona KD ni kama amezofika kwa asilimia kubwa sana. Ameanza kutumia pombe za kienyeji, ile ambayo wanaita Anyanga Boys. Ameamua kujiunga kwenye hilo kundi, ni anatumia pombe za kienyeji, miadarati ya kutosha nini. Hii issue ikoje? Je, zile comment zina ukweli wowote au ni unafiki tu wa wanadamu wanataka wakuharibie?
Mi comment kwanza niliziona na nilivyoziona sikufurahiwa nazo. Na siwezi nikasema kwamba ni unafiki kwa sababu wengi wao wanao comment pale hakuna anayenifahamu. Labda kwa sababu ameniona kwenye picha tu nimezofika zangu nimegonda. Mimi situmiagi pombe. Hakuna pombe aina yoyote ile ambayo nishawahi kutumia. Hata ukiuliza vijana wengi ambao wanaenda kwenye mabaa kunywa pombe kwa Teddy sijui wapi huku na huku, hakuna kijana ambaye anaweza kukwambia kwamba KD nishawahi kumuona sehemu fulani anakunywa pombe. Na nafikiri tulizaliwaga watatu mwetu, wanaume ni watatu. Wote watatu hakuna ambaye anakunywaga pombe. Mpaka baba yangu hakunywagi pombe. Kwa upande wetu kwenye familia yetu tuseme hapa camp, najua vijana wengi wanakunywaga pombe, wengi asilimia ya vijana wengi wanakunywa pombe.
Kama 99
Yaani wote, yani kifupi niseme wote kutoa mimi na familia yangu hapa.
mpaka msakatonge na leo.
Ndio. Sasa watu wako washachukulia, yani vijana wengi wanaonekana mtandaoni ni wale walevi walevi. Sasa watu wa huko majuu au watu wengine tu ambao hawajui wanakuwa wanafikiria kwamba vijana wote wanalewa kutokana na wale ambao wanaona. Kipaumbele kingi ambacho cha vijana ambao wanalewa wengi ni wanaonekana mtandaoni, ambao ndo ambao wanaonekana kwa watu. So wanavyoona mtu mwingine yuko hivyo wanakuwa wanafikiria analewa, kwamba mimi ni silewagi. Lakini kugonda kwangu hivi ni kutokana na maradhi. Unajua mimi naumwa, huu ni mwili wa udongo. Wamesema tumekuja mavumbini na tutarudi huko huko. Ehe, ndio hivyo. Labda siku zangu zinaenda zinakaribia, sijui. Kila kitu anapanga Mungu, lakini kwenye pombe mimi sikunywagi. Hakuna pombe ambayo natumiaga kweli.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Asante.